Na kocha wa KFS ambaye ni Wachira mwenyewe. Wachira, hasa kufanyia mazoezi ndani ya msitu na kule kufanyia ndani ya ukumbi, tofauti gani iliyopo?
Tofauti ni kwamba kama hapa tunacheza mpira namba 330, pale tutacheza 200, ambapo weight ni tofauti. Then hapa unaona kuna upepo, kuna changamoto ya jua na kila kitu. Pale ndani kumetulia. So mchezaji kuadopt kutoka hapa kesho aende acheze indoors inakuwa ni ngumu.
Na hii ndio inatuvuta nyuma,
Hii inatuvuta nyuma sana, but tunakubali. Serikali najua inajikakamua saizi. Tulipromisiwa sports itaangaziwa. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Tukaweza kutrainia ndani na kuchezea ndani, hata tukienda international matches itakuwa rahisi.
sababu sasa kufanyia mazoezi hapa nje, ukienda katika mashindano ya kimataifa ama ya Afrika ama ya dunia, unakutana na mazingira tofauti kabisa, jambo ambalo linaathiri matokeo.
Inaathiri sana, na ndio unaona kama next weekend tutacheza ndani. So itabidi lazima tutafute mahali tuingie siku mbili tatu, ndio at least macho iweze kubadilisha kutoka nje ingie ndani. Kule hewa na mwangaza si same na hapa nje.
Wachira, nitakuja kwako baadaye ndio tuendelee na shughuli kabisa.
Sawa sawa, asante.
Huyo ni kocha ambaye anajituma 100% kuhakikisha kila kitu kinakwenda sambamba. Nataka nikuoneshe maafande wawili. Afande mmoja ni hayawani mbwa, na kuna afande mwenyewe sasa mwanadamu ambaye ndo anamtunza afande mwenyewe. Angalau pia waniambie ni kwa nini afande yuko hapa na mchezo unaendelea wa mazoezi hapa nyuma. Mwanzo niambie jina lako, unaitwa nani ndugu yangu? Naomba ugeuke uangalie upande huu, ndo kamera iko na upande huu. Tafadhali. Angalia kama unaangalia kwa kamera hivi yani. Mwanzo jina lako naitwa nani na inakuwaje uko na afande hapa mbwa?
Mi naitwa Drak kwa jina utani. Niko hapa kuimaliza ya security ya hapa. Wachezaji wako free katika wakati wanafanya mazoezi.
Kwa hiyo huyu sasa afande ndo mambo yote huyu, sio?
Huyu sasa ndo mambo yote huyu. Ukileta vurugu namwachilia afanye kenye anajua.
Ndo manake yani mnakuwa wote ni maafande wawili.
Sisi wote ni mafando wote wawili, lakini ni mkubwa kwangu.
Mbona mkubwa?
Yeye ni mkubwa wangu, manake ako na rank.
Ranki yake cheo chake kipi?
Au ni sergeant. Yeah.
Na wewe?
Mimi ni forest ranger.
Kwa hiyo mara kwa mara wewe unakuja kuwatunza hawa wachezaji na usalama wao
Kabisa.
kama sheria ya huduma ya misitu nchini, ama ni kwa starehe zenyu?
Hiyo inaimalika, iko katika security ya mwanamisitu.
Namuogopa gopa kidogo. Ngoja niseme na ndugu yangu mwingine hapa. Mwanzo jina lako naitwa nani, na naona wewe ni shabiki shakiki wa FC Barcelona.
Ya kwa jina ni George Adero, Forest Ranger. Ninasimamia kikosi wa K9, kikosi hii ya kufanya kazi na mbwa kwa msitu. So mbwa saa tunafanya naye kazi hasa kuimarisha usalama ndani ya msitu, kuhakikisha msitu wetu iko safe wakati wowote, na pia inatumika kwa kutafuta wezi wale wanaweza kuwa wameiba nje, wamekuja kujificha ndani ya msitu. So tunatumia sniffer dogs
Kwa hiyo mnatunza hata timu yenyewe sasa, kama sasa wako mazoezi, wakiingia tu wanakuta mshaweka usalama tayari.
kabisa. Hiyo ndio mandate yetu, kuhakikisha mashabiki na wachezaji wote wako safe.
Kuntu kabisa, nafurahisha sana kumuona afande sajenti huyu yuko vizuri kabisa, anapumua pumua kwa starehe zake kwa heshima kubwa ya kuweka usalama hapa, kuhakikisha kwamba timu hii ya huduma misitu nchini KFS inapiga mazoezi yake kwa uzuri, inajiandaa kwa mechi yao ya pili ya ligi kuu msimu huu wa mwaka 2023 ili iweze kupigania taji, manake pia.